Leo ni ibada ya upako wa kufunguliwa, kuponywa, kubarikiwa, na naamini kila aliyefika atafunguliwa na kila anayetusikiliza atafunguliwa. Neema ya Mungu iwe juu ya Watanzania wote na juu ya watu wote, na kibali cha Mungu kiweze kufunika katika ibada hii, kila anayesikiliza akapokea neema. Kwa sasa makongamano mengi nimeyasimamisha kwa sababu ya jambo hili. Tunaomba neema ya Mungu ikapate kusimama na watu, na baada ya hapo ndipo nitaweka ratiba ya makongamano. Lakini kwa sasa niliona makongamano, kwa mfano leo lilikuwa liwe kongamano kubwa la kukanyaga mafuta. Kwa sababu ya shida iliyotokea tulisimamisha yote, nikitaka utulivu na kuomba Mungu atupe neema ya kupanga mipango upya na kuweka kwa mambo mengi. Nitaongea mengi kwenye ibada.
Habari za muda huu mwanafamilia wetu wa Limo Media, nitumie nafasi hii kukukumbusha kusubscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Kiongozi wa kanisa la Inuka Uangaze, Nabii na Mtume Boniface Mwamposa amesema kuwa kwa sasa hatoendelea na makongamano aliyokuwa amepanga kufanya hadi hapo atakapotangaza tena. Nabii na Mtume Mwamposa ametoa kauli hiyo mapema hii leo katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam wakati akielekea kuongoza ibada ya Jumapili ambayo amesema ni ya upako ya kufunguliwa na kuponywa. Ametoa kauli hiyo ikiwa ni takribani wiki moja baada ya kutokea kwa tukio la vifo vya watu 20 na wengine 16 kujeruhiwa kwenye uwanja wa Majengo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro katika kongamano lake la kukanyaga mafuta. Makongamano mengi nimeyasimamisha kwanza. Tunaomba neema ya Mungu ikapate kusimama na watu, na baada ya hapo ndipo nitaweka ratiba ya makongamano. Leo lilikuwa liwe kongamano kubwa la kukanyaga mafuta, kwa sababu ya shida iliyotokea tulisimamisha yote. Tunataka utulivu na kumwomba Mungu atupe neema ya kupanga mipango mipya, amesema Nabii na Mtume Mwamposa. Ametoa pole kwa Watanzania wote kufuatia tukio hilo la waumini kukanyagana na hatimaye kusababisha vifo, na kuongeza kuwa anatambua kuwa tukio hilo limewaumiza watu wengi pamoja na serikali. Namwachia Mungu yeye mwenyewe asimame, kwa sababu lilikuwa jambo sio dogo, ni zito. Limewaumiza Watanzania, serikali imeumia, viongozi wameumia, lakini mengi tutayajua hapo mbeleni, ameeleza kiongozi huyo wa kanisa la Inuka Uangaze. Mtazamaji wangu, niambie yapi ni maoni yako kupitia habari hii. Niachie komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Niliyekuletea taarifa hii naitwa Ines Kasese kutokea hapa Limo Media. Tafadhali usikae mbali na sisi kwa habari zaidi pale zinapotokea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.